Ishara ya chama, ishara ya chama, ishara ya chama. Ishara ya chama.
Nao saa hii mnakuja kukaa a small clique of MCAs, mnasema Majimbo hakukuwa kwa chama. When did I, between me and you, who came to the party first? I am an old member of Ford Kenya. Na kama ni kung'oka Ford Kenya, tunang'oka na yote. But for now I'm in the party. I am in Ford Kenya. And I'm here to stay. And should you bring problems, tunang'oka na chama. I want to promise you. I want to promise you. Nobody is a less. When you become the MP, you become the property of the people. You respect the people. That's what I do. I don't worship others. I respect them. Tawe si chama. Tawe in Kibukusu katika Kiswahili inasema hapana, na in English inasema no. 2023 wakati serikali ilileta taxation ambayo ilikuwa mbaya, finance bill ilikuwa inaumiza watu, Majimbo Kalasinga nilisema tawe to that finance bill. I said no to it. I rejected it. Secondly, 2024 wakati finance bill ya pili ilikuja pia na shida, nikaenda bunge nikasema tawe. Mimi I don't agree with the election. How do you expect me kushirikiana na yeye? In the first place, he has come the wrong door. You can't come to my house using the window and expect me to give you a chair to sit. Go out again and come using the forward door. Yes, let Catherine Wambilianga with the Secretary General of the party, Dr. Chikati, call for elections here in Kabuchai openly. Re-elect him. I will have no problem with him. Na hata Mheshimiwa Moses Masika Wetangula wakati alikuwa anaingia Ford Kenya, tulienda katika polling station yake tukatoa mtu mmoja tukamweka akakuwa delegate from the polling station, akapanda to the sub location, ikaenda to the location, ikaenda to the ward, ikaenda to this branch, and the branch during our time it was the constituency called Sirisia. He came, and that is also the way I went through. How did I find myself to the neck without a sub-county delegate? I want to tell those leaders who are there, whether it's Mheshimiwa Musalia, whether it's Mheshimiwa Moses Wetangula, or any other person, that Majimbo Kalasinga, I will not support a supporter. If you are a supporter of someone else, I will not support you. I will only support a person who is going to be on the ballot. Umeanza kasumba ya kudanganya sisi Waluhya, kusema Moses Wetangula atakuwa rais 2032. Mimi sikatai. Akiwa rais, mimi mtu ya Kabuchai ndio nita benefit. Lakini msitudanganye, msitubebe ufala. Kama kweli mnataka Wetangula akuwe rais 2032, hii 2027 patia yeye running mate ya William Ruto. You cannot have President William Ruto, deputy president yake ni Kithure Kindiki, alafu unatuambia ikifika 2032 Kindiki tutamtupa akwende nyumbani tulete Wetangula. No, tusibebe ufala. Angalia sasa barabara ya kutoka Nalondo kukuja Mukhweya, kukuja Musese, kwenda Kabuchai na kupinduka hivyo. Hiyo barabara mimi nilisema wacha tulete rais akuje alaunch siku ya Madaraka Day. Kuna mmoja kiongozi alisema rais hawezi kuja hapo, wengi mnamjua. Wakabeba rais, wakachange venue, wakaweka Mayanja. Wakati the president came to launch the two roads ya Nalondo na Marakaru, anaenda kulaunchia Mayanja. Ya Mayanja inaendelea, imesonga ndani kidogo, hii imewachwa mpaka saa hii. I was shocked.